E bwana, leo tuko na kazi moja ambayo inaanzia hapa. Tunamwona kuna bidada moja sebleni alikuwa akichati katika mitandao ya kijamii akizidi kuburudika na masuala ya social media. Alisikia mlango ukigongwa hivi, ilibidi aweze kuinuka anakuelekea sasa mlangoni, akaangalia ni nani ambaye anagonga mlango kwa muda wote anabisha hodi. Ilibidi aweze kwenda kufungua mlango, na alivyofungua mlango Hamadi akawa amekutana na rafiki yake ambaye alikuwa amekuja na boyfriend ambaye ni wa kumnunua. Naomba hapo unielewe ili usije ukachanganyikiwa. Ni kwamba huyu dada anaitwa Angel, na kwa kipindi kirefu familia yake imekuwa ikimlazimisha aweze kupata mwanaume wa kuishi naye, na hivyo basi akamwambia rafiki yake kwamba nimekuja na huyu mwanaume, lakini rafiki yake ambaye anaitwa Amada akamwambia haiwezekani, haiwezekani. Akamwambia sasa kivipi rafiki yangu isiwezekane? Akamwambia unakujaje na mwanaume tu ambaye umemnunua mtaani, haumjui, haumfahamu? Akamwambia ndio nafahamu kwamba mimi simfahamu. Akamwambia sasa unamchukuaje, unakujaje naye tena nyumbani kwangu mimi rafiki yangu, unaleteaje matatizo? Hebu kwanza muangalie muonekano wake, wewe umekutana naye tu kwa mtaani. Lakini akamwambia sawa, naelewa, lakini naomba uniamini, ni mtu ambaye nimemwona anafaa. Akamwambia hebu tuelekee kwanza ndani. Basi bwana akawa ameelekea chumbani na Amada akabakia hapa anashangaa hili jambo limekaaje, mbona sielewi limekaaje hili jambo jamani. Basi bwana mrembo huyu ambaye ni Angel akawa amemkaribisha mshikaji katika chumba hiki, akamwambia utatumia chumba hiki. Huyu bwana anaitwa Ima na ndilo jina lake ambalo amelitumia katika filamu hii nzuri. Na baadaye hapa tunamwona Angel alirudi kuongea na rafiki yake. Rafiki yake akamwambia hebu tazama, sawa kwamba wazazi wako wanataka uweze kuwa na boyfriend, uwe na mume. Akasema ndio, lakini sasa nitafanyaje? Akamwambia lakini si ulikuwa na boyfriend wako yule mwingine? Akamwambia ndio, lakini kikweli mimi simtaki, kwanza ni mtu ambaye hanijali, yeye tu anachoangalia kwamba ni masuala ya kifedha. Baadaye basi akawa ameweza kuleta chakula kwa ajili ya mkali huyu ambaye ni Ima na kuweza kumkabidhi chakula mshikaji. Mshikaji bwana alifurahi sana, lakini mkataba wao ni ndani ya siku moja tu mshikaji basi aweze kurudi katika kitaa, aweze kuendelea na mishe zake nyingine nyingine. Akasema nashukuru madam kwa chakula, lakini bibi ambaye ni Amada alikuwa hapendi kabisa hata kutazama huyu mwamba hapa ambaye ni Ima. Sijajua kwa sababu ya hizo ndevu za mkali au vipi. Mshikaji bwana aliendelea kupiga chakula huku akitikisa kichwa, lakini bibi ambaye ni Amada alikuwa akimtazama kwa jicho fulani vibaya. Mshikaji alikuwa, lakini Ima yeye alikuwa anaendelea kula tu kwa sababu alikuwa na njaa sana. Basi bwana Amada akawa taamu ya kula tena hana, kwa sababu mshikaji alikuwa anakula katika mifumo fulani hivi ya kitaa kitaa, yani sio katika masuala ya kiustaarabu. Bibi Angel tu akamwambia bwana tulia, ni mambo ya kawaida. Mshikaji akashushia na juisi hapo. Baadaye bwana usingizi ukawa umempitia baada ya chakula kizito ambacho hicho kwa amekula. Basi bwana wakati amekaa hapo sebleni, bibi sasa ambaye ni Amada mwenye hii nyumba ambaye ndiye amepanga hapa, akaja akamtazama mshikaji amelala kwenye kochi, kitendo ambacho kilichomkasirisha sana bwana. Akabidi aanzishe gunzo hapo, sababu mwamba alikuwa yuko lafu. Amada ilibidi aguse kochi tu kwa sababu hakutaka hata kuweza kugusa mwili wa huyu mwamba. Mwamba akawa ameamka katika usingizi mzito, akamuuliza hivi wewe unakaje kwenye kochi hapo unasinziaje? Akamwambia nilipitiwa na usingizi. Ulipitiwa na usingizi ili iweje sasa? Wewe hujui kwamba kwenye kochi sio sehemu ya kulala. Ukilala kwenye kochi, kochi linazidi kushuka chini, linazidi kuharibika. Angel naye bwana akawa amefika baada ya kusikia hizi kelele. Mshikaji tu ikabidi ashike pua yake kwa maana aliona kama vile anapigiwa kelele hapa sebuleni. Amada akasema hapana, mimi sijataka mtu kama huyu nyumbani kwangu. Afu sasa angalia anachokifanya, anakaje kwenye kochi mpaka anapitiwa na usingizi, hajui mahali pa kwenda kulala kwamba ni chumbani kwenye kitanda. Mambo hayo bwana mimi sijapenda wala hata sijafurahishwa nayo bwana. Ikabidi Amada aweze kujikataa kimtindo hapo. Angel basi akabakia tu anamwambia mshikaji, basi samahani tu, ni mambo ya kawaida, ni rafiki yangu, lakini naomba tuingie katika plani yetu. Mshikaji akamwambia haina shida, haina shida, kama ni rafiki yako tu basi hamna tatizo. Angel ni kwamba ameweza kumchukua huyu mshikaji kwa ajili ya lengo moja tu. Sasa baada ya hapo ni kwamba bibi ambaye ni Amada anakuja chumbani, anakuta mshikaji yuko na TV anaipiga hapo masuala ya pini. Akamuuliza vipi, mbona unaniibia TV yangu? Nimekuagiza ushushe hiyo TV na hapo unaifanyaje? Mshikaji akataka kumwelekeza kwamba nilikuwa nataka nifanye hapa kidogo. Ufanye nini katika TV yangu? TV yangu hiyo nzima. Sasa mimi nimekuagiza. Jamani, Mungu wangu, hawa watu mnawatoaga wapi? Angel bwana akawa ameingia, akauliza kuna nini? Angalia, angalia, angalia anachokifanya hapo. Kashaniharibia TV yangu. Akamuuliza lakini Ima, hivi umefanya kitu gani? Akamwambia hapana, hii TV ni mbovu, kwa hiyo nikaona niitengeneze na nimeona tu nirekebishe kwa sababu inaonekana pia ni muda mrefu haijatumika, kwa hiyo nilikuwa ninatamani tuweze kuiweka vizuri. Akamwambia sawa basi, lakini nini sasa? Mimi kwani nimeomba afanye hiyo kazi? Yaani mimi sijapenda kabisa, angalia vitu anavyofanya ndani ya nyumba yangu. Ikabidi tu aondoke na kuendelea kumtupia maneno fulani hivi ya kejeli mshikaji. Basi Angel ikabidi aweze kufuata rafiki yake aweze kumpoza. Sasa bwana, ni masaa machache baadaye ikabidi waweze kukaa wazungumze sasa ni kwa namna gani wanaweza wakafanya huo mpango walionao wa kwenda kumtambulisha Ima kama Wa bibie na mchumba wa Angel. Lakini upande wa pili hapa Amada alikuwa amekasirika kwa vile vitendo ambavyo Ima amevifanya ndani ya nyumba, hivyo tu alikuwa anajibu kwa hasira. Lakini kabla bwana hajaendelea maongezi, kuna mshikaji bwana alitimba mpaka ndani. Angel akamuuliza, hivi wewe una akili kweli? Mbona sikuelewi unaingia ndani? Akasema hebu nisikilize vizuri we dada. He, kodi kwanza umelipia wewe? Kodi kwanza umelipa? Hapana, mimi kodi bwana nimeshalipa. Na kodi nishalipa, wiki sasa inaisha. Akamwambia hujalipa kodi. Huyu bwana alikuwa ni manager ambaye anasimamia hizi apartment ambazo watu wanaweza wakapanga. Na bibi akasema hapana, mimi kodi nishalipa. Akamwambia ina maana kwamba ufahamu kama kuna mabadiliko ya kodi ambayo yametokea. Mabadiliko ya kodi yameshatokea. Kwa hiyo hiyo kodi ulilipia mara ya kwanza haijatosha, na kinachotakiwa uongeze kodi nyingine au vipi? Uhame waje watu wengine kukaa humu ndani. Haiwezekani, haiwezekani iko kitu. Nishakuelekeza toka muda mrefu sana. Bibi akasema jamani, mimi nilikuwa sifahamu haya mabadiliko. Haya mabadiliko ya kodi mimi nilikuwa siyajui, na unavyoniambia. Akamwambia nikwambie nini sasa? Alafu akamtazama mshikaji ambaye ni Ima na kumwambia, alafu unaingizaje watu wengine katika apartment ambayo mimi nimekupangisha pasipo mimi kunitaarifu? Sio mapatano ya mkataba ambao tumeelewana. Mkataba ukiingiza mtu lazima utoe taarifa na mimi nifikirie namna gani ya kuweza kukusaidia. Ima bwana ikabidi tuweze kuingilia ugomvi huu ambao uliokuwa umeibuka hapa. Akaanza kuuliza, jamani, mimi sifahamu vizuri mliwezaje kupatana, lakini sioni kama ni jambo zuri sana ambalo unalolileta bwana manager, kwa sababu manager sasa akaona mshikaji mbona kama vile anaingilia mambo, akamwambia kwa hiyo umeniletea mwanasheria humu ndani. Umeniletea mwanasheria. Yaani huyu ni mwanasheria umeniletea japo kunikosoa. Bibi akasema hapana, lakini Ima akaendelea kusema jamani, mbona kama vile mnamuogopa huyu mtu? Mbona ni mtu wa kawaida tu. Alafu kitu kingine, hauwezi ukatoa mahesabu kama hayo ndani ya muda mfupi sana. Isitoshe, kama anavyosema huyu mteja wako ni kwamba hajapata taarifa hizo kwa muda husika, na sheria ya upangishaji haisemi hivyo kwamba unaweza tu kaja mtu kampandishia kodi ghafla. Mshikaji akasema hapana. Akamwambia sio hapana, naomba unisikilize vizuri. Sheria za upangishaji hazisemi hivyo kabisa, na unachokileta hapa ni kama vile ukandamizaji, na sijapenda kabisa kitu ambacho unachokifanya kwa wateja wako. Bwana bibi ambaye ni Amada na Angel alibakia tu anashangaa jinsi manager alivyokuwa ananyoshwa. Manager bwana akawa mpole, akanywea, anakwambia uso umemshuka. Amada akabakia tu anashangaa, pamoja na Angel pia akabakia anajiuliza huyu mtu wa mtaani inakuwaje anafahamu mambo ya sheria kama haya? Na mshikaji akasema tena nataka uombe msamaha, unawezaje ukawapangia tu mambo vile unavyotaka? Akamwambia basi jamani, samahani basi, nitaweka tu vizuri mambo ambayo hayajakaa vizuri. Ni kwamba mshikaji bwana ni manager na alikuwa anataka kupiga cha juu, na bahati mbaya leo bwana ameingia ndani ya nyumba, amekutana na mkali ambaye ni Ima, na Ima bwana ameweza kumnyosha vizuri. Ni kwamba Angel pamoja na Amada hawajaweza kumfahamu vizuri Ima ni nani. Ima akaendelea kuambia hapana, naomba tu tuelewane vizuri. Manager tumeshakuelekeza kwamba ni kwa namna gani unaweza ukaarrange mambo yako vizuri. Manager akasema basi hamna shida, basi mimi ngoja niwaache aniondoke. Manager bwana akawa ameondoka kama hivyo, lakini bibi Amada ikabidi kwanza aweze kutoka nje akamuulize vizuri manager, kwa sababu mambo yanayoendelea hayaelewi. Sasa upande wa pili hapa tunamwona Angel. Angel ni kwamba amesimama tu anashangaa kitu kinachoendelea. Baadaye bwana akawa amerudi bibi ambaye ni Amada, na wakabakia tu anashangaa, akawa anamshukuru mshikaji kwa kile ambacho amekifanya cha kuweza kuwatetea. Akamwambia ni kitu tu cha kawaida jamani, mambo tu ya kawaida, hata msinishukuru sana. Zaidi ya yote tu mambo ya kawaida, sisi ni binadamu tunasaidiana. Mshikaji bwana ikabidi aweze kutoka hapo sebuleni na kuelekea chumbani. Kumbuka amekubaliana na bibi ambaye ni Angel, ili lao ni la siku moja, na siku hii inaendelea sasa jioni. Basi bwana, wakati wako sebuleni wanaendelea kutazamana, simu ya Angel ikawa imeita. Angel ikabidi aweze kukota simu na kuweza kutazama ni nani, akagundua kwamba ni mama ndiye ambaye anaipiga simu, na mchongo mzima sasa ni inatakiwa ukakamilike. Akamwambia sasa, mbona hatuna muda wa kuendelea kusubiriana hapa, tunafanyaje ili tuweze kukamilisha hili jambo? Akamwambia rafiki yake kwamba usiwaze tu, tutalikamilisha hili jambo hivi karibuni. Akamwambia mimi hata sielewi, nimechoka kwa kweli na maisha haya. Yaani wazazi bwana wanamkimbiza mchaka mchaka, wanataka bibie aweze kuwaonesha ni nani ambaye basi ni boyfriend wake, ambaye ndiye mchumba ambaye anatakiwa kuja kuishi naye. Hivyo bwana mchumba ambaye sasa ni Amada, naye pia akawa anamwambia hatuna muda kweli wa kutosha, lakini sasa tuingie katika plani yetu. Akamwambia sawa, sasa tunaanzia wapi? Mimi sielewi hata tunaanzia wapi kiukweli, nimeshavurugwa na huyu baba mwenye nyumba. Sasa mshikaji bwana ni baadaye akawa amekuja hapo sebuleni na akavaa viatu vyake, akabidi aweze kumwambia madamu kwamba madamu Angel, tayari tumeshakubaliana na muda umeweza kufika, na hii ni asubuhi, mimi natakiwa niweze kuondoka, tulikubaliana siku moja tu nije kukaa na wewe na nisikilize kila kitu ambacho utachoniambia. Sasa mshikaji bwana akahitaji kuondoka, lakini Angel akaja kuzuia njia na kumwambia huwezi kuondoka, kwani hapa upati kila kitu. Mshikaji akamwambia ndio nafahamu, hapa nakula na nalala sehemu nzuri, lakini tafadhali mkataba wetu ni siku moja. Angel akamwambia tafadhali, bado hatujamaliza jambo ambalo mimi nilikuwa nahitaji uweze kunisaidia. Akamwambia ndio nafahamu, lakini sasa sisi Tulikubaliana siku moja na mimi nilikubali siku moja. Mshikaji bwana akataka kuondoka, lakini Angel akaendelea kumbembeleza na kumuomba, akamwambia tafadhali, sasa ukiniacha hivi utakuwa bado hujanisaidia. Akamwambia sasa sikiliza, tulikubaliana siku moja tu, wala sio zaidi, kwa hiyo sina msaada mwingine. Angel akazidi kumbembeleza, lakini wakati Angel anaendelea kumbembeleza mshikaji ambaye ni Ima, akaja yule rafiki yake ambaye ni Amada, na baada ya kuwa amefika alikuta mzazi ukiwa anaendelea, akamwambia Ima kwamba samahani, TV yangu imeharibika tena, naomba ukanisaidie kuirekebisha. Na akamwambia hivyo tu ili kuweza kukatisha maongezi ambayo waliokuwa wanaongea, na mshikaji akamwambia basi hamna shida, tunaweza tukaelekea tu kwenda kukurekebishia TV yako. Basi mshikaji bwana ikabidi aweze kuelekea chumbani, na baada ya hapo sasa akabakia hapa sasa anapanga plan, sasa tutafanyaje? Na unajua muda tayari umeshaisha na huyu mshikaji wako anataka kuondoka. Akamwambia mimi hata sielewi kwa kweli, yani sijui mimi nafanyaje, yani sijui tunaanzia wapi. Rafiki yake bwana inabidi sasa aweze sasa kufanya mbinu ili waweze kupata namna gani ya kuweza kufanya ili jambo liwe jepesi. Akamwambia basi hamna shida, hebu ngoja niangalie tunaanzia wapi. Basi bwana akawa ameelekea huko chumbani, akakuta mshikaji tayari kashamaliza kuirekebisha na anaifutafuta ili irudi katika ubora. Sasa akaja bibi ambaye ni Angel, na alikuja akiwa ameweza kubeba nguo katika mikono yake, ilikuwa ni suti bwana, na mshikaji akabidi aweze kusimama ili aweze kumsikiliza Angel. Akamwambia kiukweli, tunaomba utusaidie hili jambo, ni moja, tunaomba utusaidie. Ikabidi mshikaji aweze kumsikiliza Angel bwana, akawa amwambia sasa, naomba uvae hizi nguo na atakuja rafiki yangu kuweza kukuelekeza mambo mengine ya kuweza kufanya. Mshikaji bwana ikabidi tuweze kutazama hizo nguo na akabidi sasa azichukue. Sasa atafanyaje? Ni kwamba jambo ambalo lilomleta hapa ndio ile ambalo anataka aweze kulifanya la kwenda kuigiza kani kwamba ni mchumba wa Angel kwa familia ya Angel. Angel basi naye pia ikabidi aweze kuelekea chumbani ili aweze kuchukua nguo zake sasa naye pia aweze kwenda. Baadaye akawa amekuja bibi ambaye ni Amada kuja kumnyoa mshikaji ndevu, kwa sababu hizi ndevu bwana ni nyingi sana kwa mwamba. Bibi ambaye ni Amada akamwambia mimi ni kinyozi mzuri tu, of course nishapitiaga hizi kozi, kwa hiyo hamna shida yoyote. Mshikaji bwana tu ikabidi aweze kuvunga hapo awe mpole, kwa sababu lengo na mazumuni inabidi aende kwenye familia ya bibi Angel. Baada ya masaa machache baadaye ni kwamba Angel alikuwa tayari na yeye kashaweza kukaa vizuri, na hapa alikuwa sebleni akiendelea kupekechua pekechua vitu vyake aweze kuangalia kuna kitu ambacho alikuwa hajakiona ndani ya mkoba wake. Sasa wakati yuko hapa akasikia sauti nyuma ikimwita bwana wewe, alikutana na bonge la handsome na akabakia anajiuliza hivi huyu ndio Ima ambaye ni mimi ninayemjua au sio yeye? Mshikaji bwana alikuwa tayari kashapiga suti kali na ndevu pia zilikuwa zimepunguzwa. Mshikaji bwana unaweza kusema sio yeye kabisa. Bibi alibakia mdomo wazi, yani ni anashangaa tu hii sura ambayo anaiona hapa mbele. Lakini bibi Amada bwana akawa amekuja hapa akiwapigia makofi na kuambia jamani, mmependeza sana. Yani uongo mnaenda kuutunga huko utakuwa ni mzuri. Lakini macho ya Angel ilikuwa ni kumtazama tu mwamba. Mwamba akamwambia sisi umependeza sana leo, unaonekana katika muonekano mzuri. Angel akamwambia asante, asante sana, lakini pia na wewe umependeza. Mshikaji akamwambia asante pia. Basi mshikaji bwana ikabidi amuulize binti, vipi sasa uko tayari tuweze kuondoka? Bibi akasema sawa, inabidi tuweze kuondoka. Basi mshikaji bwana ikabidi aweze kutangulia nje, na akumbuka tayari wameshaweza kumpa mpango mzima, ni kwamba wanatakiwa ende kwenda kudanganya. Lakini Angel kitu ambacho amekiona hapa ilikuwa ni surprise kwake sana, kwa sababu kiufupi alikuwa hajategemea kuona muonekano kama huo kwa huyo mshikaji ambaye ni Ima. Basi rafiki yake akamtakia bahati njema katika mchongo ambao wanaenda kufanya pamoja na Ima huko nyumbani kwa wazazi. Sasa baada ya hapo ni kwamba wakawa wameweza kuondoka, lakini tunahama hapo, tunakuja kuna hii familia. Kuna huyu mzee alikuwa anamuelekeza mkewe na kumwambia kwamba mtoto wetu tunataka awe na mwanaume ambaye ni sahihi kwa ajili ya maisha yake, wala sio kingine. Lakini mama bwana alikuwa ni kama vile hali fulani hivi ya unyonge. Ghafla akawa ameingia bibi ambaye ni Angel na kuweza kumpokea. Mamake alimwambia jamani, pole. Sewe za siku mama. Akamwambia mwanangu mimi niko salama. Akamsalimia pia mzee. Mzee bwana alikuwa amenuna mnuno. Mzee swala kwanza akamuuliza, kwanza unakujaje bila taarifa, hujapiga hata simu? Akamwambia baba, akamwambia sio baba, sio baba, unanitanita ili iweje? Ni kwamba bwana huyu ni baba mzazi kabisa wa Angel, lakini hapendagi masiara hata kidogo, na zaidi ya yote ni anaamini siku yote anaweza akafa, kwa anatamani kuacha mazingira mazuri kwa ajili ya binti yake. Lakini Angel leo akawa surprise, akamwambia baba, nimekuja kwa dharura kwa sababu nina mchumba wangu ambaye nimekuja naye na yuko hapo anakuja kwa ajili yangu. Mzee bwana akabidi kwanza avue miwani. Mamake naye akamuuliza nini unasemaje? Akamwambia yeye ndio hivyo. Mama bwana akawa anashangaa sana, na mzee bwana akawa amesimama ili kuweza kumsikiliza vizuri binti yake anachokiongea, na wote wakawa katika attention ya kuweza kusikiliza. Mzee akasema hebu rudia unachokisema, umesema kwamba umekuja na mchumba hapa leo, hebu ni nani kwanza huyo, mlete tuweze kumuona na tunataka tujue kwamba ni mtu wa maana au sio mtu wa maana. Akamwambia lakini baba tulia kwanza, tulia, yuko tu karibu, anaweza akafika muda wote. Akamwambia hebu kwanza sikiliza, unajua siku zote mimi sipendagi masuala ya masiala na ninataka mtu ambaye ataikuwa anakufaa. Akamwambia baba, hilo mimi nafahamu. Basi mzee bwana ikabidi tu aweze kumtazama mkewe, wakatazamana, wakasema okay, basi ngoja tumsubirie huyo mtu ambaye unasema anakuja kwa ajili yako ili tuweze kumfahamu. Basi bwana, wakati wako hapo sebleni, hazikupita hata dakika mbili, binti wakati anazidi kuongea na mzee, kwa sababu alikuwa na hamaki kubwa Sana kutaka kumuona mshikaji bwana, ndo akawa sasa anaingia hapa sebleni. Baada ya kuwa amefika sebleni, mama yake Angel alikuwa akimshangaa sana huyu kijana kwa sababu alikuwa na muonekano mzuri. Basi mshikaji ambaye ni Ima akabidi aweze kumsalimia mzee, akamwambia mzee habari za asubuhi, lakini pia mama habari za asubuhi. Basi wakati huu bibi ambaye ni Angel akabidi aweze kuchukua nafasi ya kuweza kumtambulisha mwamba, na baada ya hapo sasa akabidi aweze kumwambia mama, huyu hapa anafahamika kwa jina la Ima, lakini pia ndiye mpenzi wangu na ndiye mchumba wangu. Lakini mzee wakati anazidi kumtazama Ima, ikabidi kwanza ashushe miwani ili aweze kumtazama vizuri. Akamwambia wewe kijana, wewe unaitwa nani? Akamwambia naitwa Ima. Lakini mama yake Angel alikuwa tu anafurahi, lakini mzee akamtazama kwa kumkazia macho sana na alikuwa na wasiwasi, ikabidi kwanza aweze kutikisa kwanza vizuri miwani yake na kuweza kumwangalia vizuri huyu kijana. Akasema hivi kuna sehemu yoyote ambayo tumeshawahi kuonana? Nina wasiwasi kuna sehemu nishawahi kukuona, ninakufahamu wewe kijana. Bwana we, mchongo ni kwamba unaenda kuharibika au vipi? Mimi sijajua mwanangu. Hebu tuendelee kwa pamoja katika kitu hiki kizuri, tuje kujua inakuwaje hapo. Je, mchongo umeiva au mchongo umeisha? Nikukaribisha katika kipande cha mwisho kilichobakia chenye dakika 15 tuweze kumaliza mchongo mzuri.